Katika habari za kitaifa tunaelezwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo amewahakikishia waandishi wa habari kwa serikali inaheshimu uhuru wa kujieleza na kwamba hakuna kitisho kwa tasnia hiyo kama inavyopotoshwa na baadhi ya watu, kwa kuwa imeridhia mikataba ya kimataifa ikiwemo azimio la dunia la Gambia juu ya haki za binadamu la mwaka 1948. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Dr. Harison Mwakyembe ametoa tamko hilo wakati alipotembelea kituo cha Channel 10 ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kufahamiana na vyombo vilivyoko katika tasnia hiyo, ambapo ameeleza kufurahishwa kwa kiwango kikubwa na kituo hicho kuendelea kuhudumia jamii kwa weledi na kuendeleza umahiri wake katika kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha jamii, ikiwemo pia kuibua masuala yanayofanywa na viongozi wa umma wasio waadilifu.
Constructive sisi tunakubali na Channel 10 you are doing a good job. Mimi sidhani kama tumewahi kuonyeshea vidole hata siku moja. Lakini mimi nataka kusema tu kwamba katika uongozi wangu tutakuwa na very interactive discourse kati ya wizara na sisi. Tukiona kuna kitu tutaitana kuongea.
Dr. Mwakyembe ambaye pia alitembelea studio za Radio Magic FM, hata hivyo amesema uhuru una mipaka yake na kwamba serikali inakubali kukosolewa.
Sasa shida tu ya nchi zetu zinazoendelea sasa, watu wanadhani kwamba huko kwingine ambapo hujui basi mipaka hakuna. Hapana, mipaka kila sehemu. Leo tuna watu wakubwa kabisa wakina Snowden wanakimbia nchi zao kwenda kujificha nchi nyingine, wakina Assange wanajificha kwenye korido za ubalozi mwaka wa 4 wa 5 sasa. Hawakimbii kutoka Kenya, Uganda, Burundi au Tanzania, kimbia nchi kubwa za kidemokrasia, lakini sio kwa sababu nchi zimekosea, hapana, kwa sababu ya mipaka iliyowekwa kimataifa.
Malengo ya vyombo vya habari na serikali ni kuhudumia jamii, ingawa vyombo vya habari vinaenda mbali zaidi kwa kukosoa pale baadhi ya watumishi wa sekta zote za umma na zile binafsi wanapokwenda kinyume na maadili ya utumishi wao, ikiwemo kujihusisha na vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya ofisi. Hapa Dr. Harison Mwakyembe anaeleza aina ya uongozi wake.
Tutakuwa na very interactive discourse kati ya wizara na sisi. Tukiona kuna kitu tutaitana kuongea, lakini sidhani kama tunaweza kuwaita kwa sababu mimi nakubali kwamba nyie mnafanya responsible journalism. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na keep it up. Tunajivunia kazi mnayofanya. Hakuna serikali duniani inaweza ikafanya kazi vizuri bila kuwa na vyombo vya habari.
Hamidi Abdurrahman, mkurugenzi wa uendeshaji wa Africa Media Group, wamiliki wa Channel 10 na Radio Magic FM, ameeleza kufarijika na ziara hiyo rasmi ya Dr. Mwakyembe.
Swala la uhuru wa vyombo vya habari, hata sisi kama Channel 10 hatuna shida na hilo, kwani mara nyingi tumekuwa tunautumia uhuru wa habari vizuri. Kwa mfano, katika suala la pindi pale inapotokea serikali imekosea, tunakuwa tunaikosoa kwa namna moja au nyingine, na hatujakuwa tukipata pingamizi lolote toka serikalini, na mara nyingi imekuwa tunapongezwa na viongozi wa serikali kwamba mmetoa jambo fulani limetusaidia katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya uhuru wa kazi, uhuru wa vyombo vya habari.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.